Wapo ambao wanasema kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vyote vya tiba na matibabu. Sawa, serikali itajenga hospitali, itajenga, itanunua vifaa, itaweka wataalamu. Damu inauzwa wapi? Hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Kwa hiyo tuchangie sisi wenyewe kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazohusu afya hasa katika eneo la damu, naomba mshiriki kuchangia. Jambo la pili, niwahakikishie wanasimba wote ndani na nje ya nchi, mliopo hapa na ambao hawako hapa, Simba iko imara. Kuna watu ambao waliwahi kuwepo Simba na kuwepo kwao hakukuchukua nafasi hata ya kifungo kwenye shati. Sisi hatubabaishwi na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo waseme wanayotaka kusema, walopoke, wachefukwe, wavimbe na ikiwezekana wapasuke. Sisi Simba tutaendelea kuwa imara na tupo katika nafasi yetu. Wasitutishe na wala wasitubabaishe. Unajua kuwepo kwao ni kama vile unavyokuwa msumari au mwiba kwenye mguu. Ukiingia unatolewa pale pale ulipoingilia, si ndio jamani? Kuna hoja ambazo wanasimba na ninyi mmeanza kuziunga mkono au zinawababaisha kuhusu swala la usajili. Niwaambie tu kwamba usajili wetu ni makini na tutafanya usajili ule unaotakikana kimashindano. Sisi hatutegemei kushinda kwa kufuata mipango. Kwanza Ahmed, kwa nini ulikulisema? Wamekuwa wakiuliza sana, oh, kipa kipa. Kwani wakati Kibu anakong'ota kipa alikuwa nani? Eti jamani, tumemgonga Wydad, tumefika kwenye quarter final, kipa alikuwa nani? Sasa wao wanababaika na nini? Upepo tu unawatisha. Je, kimbunga chenyewe kikitimia? Kwa hiyo wao wacha waendelee kuwa na hofu zao, waumwe wanavyoweza kuumwa, lakini sisi tunajipanga, na niwahakikishie tu kwamba uongozi umejipanga kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Ahmed amesema kwamba kila mmoja ahakikishe ananunua tiketi sasa. Niwaombe na kuwasihi sana tuhakikishe hilo tunalifanya kweli. Sasa tumeshafikia zaidi ya asilimia 60 ya mauzo ya tiketi za mzunguko. Ukisema usubiri siku ya mwisho, tumeshaandika barua leo kuiomba wizara ituruhusu tutumie na uwanja wa Uhuru. Upande wa uwanja wa Uhuru kiingilio kitakuwa bure. Tutaweka skrini kubwa pale kwa wale ambao watachelewa kupata tiketi mpaka kufikia Ijumaa, naamini tutakuwa tumeshamaliza, wataenda kwenye uwanja wa Uhuru, hamna shida. Lakini muhimu ushiriki katika lile tukio kwa kuliona. La mwisho ni washukuru zaidi wote mlioshiriki hapa, na niwaombe wanasimba wote tushiriki kwenye Simba Week kuhakikisha kwamba tunaichangia jamii yetu ambayo tunaiishi siku zote. Tutaendelea kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mnatuelekeza sisi viongozi wenu tunaowakilisha kwenye nafasi ya uongozi tutayafanyia kazi na Simba itaendelea kufanya vizuri. Niwashukuru sana. Simba Week imezinduliwa, tuendelee kushiriki na jamii yetu. Asante.